Huyu anaitwa Aisha, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Yupo na mshikaji wake Kemi ambaye wanasoma darasa moja. Hapa anamsubiri mshikaji wao mmoja Chioma, ameingia chocho kukamiana na mwana ili apate pesa. Aisha ni mtu wa Mungu sana na ana akili kinoma darasani, lakini aina ya marafiki alionao wao kusoma sio kipaumbele chao kabisa. Hasa Chioma anapenda pesa kuliko chochote kile. Chioma yuko tayari kulala na mwanaume yeyote ili apate pesa tu. Hapa imetoka kuchapwa na pesa kaokota ya kutosha, unaambiwa. Wewe ni mtamu sana. Umefurahi sio? Sana. Tutafanya tena usijali. Aliaji, usisahau nguo ulizosema utanunulia, sawa? Nitakupa pesa ukanunue mwenyewe chochote unachokitaka. Nitakupa na mimi staili mpya tena nzuri nzuri hivi. Matendo anayoyafanya Chioma hadi washikaji zake wanashangaa. Yupo tayari kutoa chochote kile kwenye mwili wake ili apate pesa tu, lakini yule ni mzee. Ndiyo, hauogopi? Niogope nini wakati sio mchawi? Nikiwaonyesha mkoba ambao amenunulia huyo mwanaume ni mzuri mno, tena wa gharama. Mimi siwezi kutoa mwili wangu hivyo. Nitampa mwili wangu mwanaume ninayempenda, mwanaume ambaye nataka anioe, mzuri, handsome, mrefu. Yaani huyu bibi akataja sifa zangu kabisa, eh? Yaani kanitaja mimi mtupu. Mbaya zaidi, upendo haulipi bili. Na hapa nyie watu hampo serious kabisa hata kidogo. Haya yote hayanisumbui mimi, sio wanaume, ndoa, yaani hakuna hata kimoja kwa wakati huu. Sawa, kwa hiyo utabaki single milele, utabaki bikira maisha yako yote. Nataka nifaulu mitihani yangu ya WAEC, halafu niende chuo, nisome siasa, nitimize ndoto zangu, nataka kuwa senator baadaye. Hakuna hata mmoja aliyekuwa anaamini kwenye hizi ndoto aisee. Wanaona haziwezi kutimia kabisa. Kemi akasema anataka aolewe na mwanaume mzuri, apate watoto wazuri, aishi maisha mazuri. Ngoja niwaambie kitu, mnavyoniona mimi hivi, nikiwa bado kijana, nitatumia mwili wangu kupata kila ninachokitaka. Mnaona wale wazee wote wale wanapenda watoto wadogo kama sisi hivi. Wakinipa pesa nitanunua simu, viatu, mabegi kabla ya kitu chochote kinachoitwa ndoa. Maana ndoa ni utapeli tu. Ngoja niwape shule sasa. Ndoa ni kifungo kimetengenezwa kwa ajili ya mwanamke. Utafua nguo, utaosha vyombo, utazaa, utalea watoto, utapika, utateseka, hautalala usiku. Unajua mwanaume anafanya nini? Mapenzi tu. Hivi hivi ataondoka, atakuacha nyumbani. Atakuacha shilingi ngapi? Utateseka. Msiolewe hadi mpate matajiri. Hebu mwangalie mama yangu, nini kilitokea? Aliolewa na baba yangu, mwanaume asiye na maana, mjinga tu. Alikuwa analala na kila mtu. Mama atafua, atapika, atafanya usafi, atavua, atampa, lakini mwisho wa siku mzee alimsaliti tena kwa kila kiumbe kilichokuwa kinavaa sketi. Alikuwa anamsaliti. Hata hawa kuku wakipita hapa sasa hivi wakiwa wamevaa sketi tu, baba yangu lazima wafuate. Yani hawezi kuitazama sketi na pita sifuate. Unajua nini? Mama yangu aliolewa na baba akiwa bikra. Ah, wazazi wangu wana ndoa yenye furaha tu. Uongo, wanaonekana wana furaha kwa sababu baba yako anaondoka nyumbani saa 12 alfajiri na anarudi nyumbani saa 4 usiku. Acha wakae muda mrefu pamoja, utaelewa ukweli uko vipi. Hata kama Chioma, naamini kuna ndoa nzuri tu. Kweli kabisa, hakuna kitu kama hicho. Ni ndoa za fursa tu. Wanaolewa kwa sababu ya pesa. Wafuate matajiri, utawapenda huko huko tu. Wewe olewa kwa sababu ya pesa, sio mapenzi. Mapenzi yatakutesa. Popote mtakapowaona matajiri, nyie nendeni, wapendeni. Hicho ndio kitu cha maana sana kwenye maisha yenu. Maana ndoa kwa mwanamke ni utapeli tu, ni kifungo. Hasa ukiolewa na mtu asiye na pesa, utateseka sana nakwambia. Mimi lazima niolewe kwa sababu ya pesa, kama nikiolewa, lakini pesa haitoshi, lakini hauwezi kuipata yote. Acha nipate pesa ya kutosha kwanza, ndo nijue kama siwezi kupata zote au vipi. Kama mnataka kuolewa kwa sababu ya mapenzi, msije nyumbani kwangu kuombaomba, sawa? Sitawapa. Filamu inaitwa Before Graduation. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa huyo anaitwa Aunty Ngozi, ni shangazi yake Chioma. Kwenye pitapita zake amekutana na mkoba wa gharama sana kwa vitu vya Chioma. Chioma aliporudi tu, shangazi akataka kujua huu mkoba umetoka wapi na ni wa nani. Chioma akasema ni wa Kemi. Shangazi amwamini hata kidogo Chioma, akamtaka waende nyumbani kwa kina Kemi kuhakikisha hili. Chioma kusikia tu hivyo akajifanya nguvu zimemuisha, haoni vizuri, vidonda vya tumbo vimemshika na njaa kali inamsumbua. Shangazi akashtukia mchongo hapa, akajua tu huyu anajifanyisha tu. Umechukua kila kitu cha baba yako wewe. Analalamika vidonda vya tumbo, hata uongo wenu mnafanana. Upo kama baba yako kabisa wewe. Hebu nenda kabadilisha nguo twende kwa Kemi. Hakikisha unakula vizuri, utanikuta hapa nje na kusubiria, sawa? Wakati Kemi na mama yake wanapika, wakasikia mlango unagongwa. Ikabidi Kemi aende akafungue mlango sasa. Aunty Ngozi amekuja kuwatafuta wazazi wake Kemi. Mama Kemi, nahisi kila kitu kipo sawa, si ndio? Aunty Ngozi akatoa begi, ikabidi aulize, hilo begi ni la mwanao? Mama akasema sio la Kemi. Hey, Kemi ndo kanipa. Sasa dili ikabidi lichezwe chapu chapu. Funga bakuli lako. Kemi akasema alimpa Chioma. Uongo umeitika hapa. Sijawahi kukununulia begi la namna hii. Imekuwaje hili begi ni la kwako? Kemi akasema alipewa na Aisha. Naye karuka kiunzi hapa. Si mnaona eh? Wazee wakashangaa kinoma yani. Aisha tena? Yaani Aisha huyu huyu anayevaa hijabu kichwani ndio anamiliki hili begi la gharama hivi? Ni bora mseme ukweli, acheni uongo. Hapana, samani. Hauwezi kuja nyumbani kwangu alafu kamuita mwanangu muongo. Haya, twende nje tukazungumzie huko sasa. Unamwona Chioma? Ni muongo professional. Ni muongo mbobezi.
Huyu na ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Hawezi kuwa hivyo, sio mwanangu mimi, nimemlea vizuri, hawezi kudanganya. Anti Ngozi akaomba kama vipi wamfuate Aisha ili wakajua nani anaongea ukweli na nani anaongea uongo. Sasa Aisha anaishi na babake mzazi na yeye ni mtoto pekee wa mzee Usman. Pale pale mlango kagongwa ise, ikabidi Aisha afungue. Alikuwa ni Anti Ngozi pamoja na mamake Kemi, wanataka kujua hili begi ni la nani aise. Samahani Alhaji Osman, nimelikuta hili begi kwa Chioma, anasema ni la Kemi. Samahani sana, mwanangu amesema hili begi ni la mwanao Aisha. Aisha kashangaa. Wazee wakasema wamekuja kuthibitisha tu, acha waanze kutupiana hilo begi hapo na nini, vituko vitupu na mbiwa. Mzee ikabidi aulize, hili begi ni la kwako Aisha? Usidanganye, niambie ukweli. Watu wakaanza kufanya signal sasa, pressure ipo juu vibaya mno. Aisha akasema, baba, hili sio begi langu, mkeka umechanika mazee, na sijampa Kemi, mkoba ni wa Chioma. Ikajibu upande wa pili. Aisha akamaliza kila kitu. Hey, sikusema nilisema. Nikasema inawezekanaje msichana anayevaa hijabu kichwani kwake akanunua mkoba wa gharama hivi? Na nilisema ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Kiukweli kabisa shangazi, nilisahau kama ni begi langu, nilifikiri ni la Kemi. Kwa hiyo ukasahau kama ni begi lako, si ndio? Shangazi acha mtimue hapo, walikimbizana kishenzi yani. Sasa Kemi akamwomba sana mama yake asimwambie mzee wake hili jambo, maana itakuwa hatari mno akijua mzee. Mama anacholalamika kwa nini kadanganywa isee. Usijali, sitamwambia baba yako, lakini usije kurudia tena kunidanganya, sawa? Na kuahidi sitakudanganya. Nikifanya hivyo radi nipasue hapa. Nyamaza, radi gani na wewe? Usije kumtetea tena Chioma. Ukifanya hivyo siku hiyo ndo utamjua mama yako vizuri. Si unijui? Huyu mzee anaitwa Haji Danladi, ana mtoto wa kiume anaitwa Yusuf. Sasa anapambana sana mwanaye amuoe Aisha na nini, lakini Haji Usman anataka binti yake asome hadi chuo kisha atimize ndoto zake ambazo yuko nazo na nini, baadaye aolewe na mwanaume anayemtaka. Sasa mama yake Aisha alifariki wakati anajifungua, ndio maana mzee hataki kabisa kumwozesha binti yake akiwa na umri wa miaka 17, maana anaona akimwozesha akiwa mdogo hivi linaweza kutokea kama ambalo lilitokea kwa mama yake Aisha. Noma sana ise. Chioma alipigika kishenzi baada ya uongo wake wa jana. Hapa amemnunia Aisha, anaona ni msaliti mkubwa sana. Ungedanganya, ungedanganya kwa ajili yetu. Shangazi yangu angeniua jana. Hebu angalia alichonifanya. Leo mngeona mabango ya RIP tu kila sehemu. Unamsemea shangazi yako? Mimi ilibidi nimwombe mamangu asimwambie mzee, la sivyo ningekufa sasa hivi. Aisha akaomba msamaha tu hapa na nini. Siwezi kuuvunja uaminifu wa baba yangu, ananiamini sana. Ngoja nikwambie kitu, marafiki wa kweli wanajitoa sadaka, wanadanganya pamoja. Hebu mwangalie Kemi sasa hivi, nitafanya chochote kwa ajili yake. Aisha akaomba msamaha kwa washikaji zake pale na nini, kila mmoja akamsamehe tu, haina namna tena. Chioma, ulitoa wapi lile begi? Alhaji Danladi alinunulia. Aisha kashangaa, yule si rafiki yake babake. Kwa hiyo ngoja niwaambie kitu, wanaume kama Danladi ndo tunawaita mkono mzuri, hasa kwa wasichana wadogo kama sisi. Sasa Kemi huwa anatafuta mwanaume mmoja mzuri wa kutulia naye, lakini Chioma anaamini hao wamebishiwa wote hawana pesa. Kadri mwanaume anavyokuwa mbaya ndivyo anavyokuwa mzuri mfukoni kwake, lakini hawa wazuri wazuri hawa ni wabaya sana mfukoni, hawana kitu. Wewe utazeeka na ufe maskini tu. Mimi lazima nitambe kwenye gari langu. Sawa, mimi nitakuwa kwenye bajaji na mwanaume wangu mzuri. Hiyo mbaya sana hiyo. Huyu mchizi anaitwa Ehis, ametoka zake mjini kuja kufanya field hapa kijijini na amepangiwa na serikali kufanya field yake kwenye shule ya wasichana hapa. Wakati Aisha anatembea njiani akakutana na masela wawili, wakamletea mbanga pale na nini. Ehis akaona kila kitu kinachoendelea, ikabidi aje kutoa msaada sasa. Akawapiga mkwara mzito kishenzi yani. Masera dharau nyingi mno na nini, walikuwa wanaamini kabisa huyu mzee wanamuweza ise. Kisha wakawa wamesepa wakiahidi kwamba ipo siku tu tutakutana tena. Ikabidi amsindikize Aisha hadi dukani kwa mzee wake na nini ili asije kuvamiwa tena. Alhaji Usman akashangaa kumuona Aisha hapa, akahisi pengine kuna tatizo. Aisha akasema hapana baba, kuna wavulana walitaka kunivamia, Kopa ndo akanisaidia, asante sana. Usijali mzee, nina wadogo zangu wa kike nyumbani, siwezi kuangalia mtu anawasumbua au kumsumbua msichana yoyote yule. Alhaji Usman akamshukuru kinoma mchizi, kisha akauliza umepelekwa wapi? Aisha akasema shule ya wasichana ya hapa kijijini aisee. Alhaji Usman akasema kwa sababu ya hiki ulichokifanya nakupa chumba changu kimoja bure kabisa nyumbani kwangu, kwa hiyo utaenda kuishi huko. Hakuna aliyekuwa naamini mazee, mchizi atakaa bure hadi amalize kazi yake hapa. Noma sana aisee. Sasa madamu wa Kiingereza leo alikuwa anafundisha kitu kinaitwa metaphor. Aisha alieleza vizuri sana aisee, akasema ni sentensi iliyotengenezwa bila kutumia neno kama. Madamu akatoa mfano wa metaphor kuwa time is money. Chioma akisikia pesa tu anapagawa. Hapo sasa uko na mimi madam, hapo ndo nitakuona. Mpigeni makofi. Darasa zima likachapa makofi. Haya, tuambie mfano wa simile. Simama ili tukupigie makofi tena. Anajua sasa, yani hapa alikuwa anaongelea pesa tu, lakini simile hakuna kitu. Akasimama ili ajichanganye na nini, kwa sababu ya kwanza ni time is money, ya pili itakuwa muda ni kama pesa. Darasa zima likacheka hapa. Mara akaingia mkuu wa shule, akaja kumtambulisha Kopa Ace darasani na nini, kila mwanafunzi akawa anamwaza mchizi tu. Mida fulani hivi ya mapumziko, Kemi akasema amempata Prince Charming wake. Yupi huyo? Kopa Ace. Tangu lini? Si ni mkubwa kwako yule? Nina miaka 18 sasa hivi na hivi karibuni nitafanya mitihani yangu. Na mimi ni mkubwa. Hawa Kopa huwa ni watamu kama asali, kila mtu huwa Anawataka. Chioma kumbe naye kampenda bana, nitakuwa na mlambalamba peke yangu na nini. Chioma akaona hii nzuri sasa. Kemi anapita kwenye njia zake kabisa. Kemi akahisi pengine Kopa na lala lodge, kwa hiyo akataka aende kumtembelea huko. Aisha akasema anaishi kwao. Kemi akaona dili lake linaelekea kukamilika ise, atakuwa anaenda sana nyumbani kwa kina Aisha, anataka kwenda kusoma na Aisha ise. Aisha akawa amekubali na nini, basi vibe lilikuwa kubwa mno. Wakati wanarudi nyumbani, Chioma akasema Danladi anataka kumnunulia iPhone na hajui nini cha kufanya. Una majibu tayari? Unajua nini? Nitaenda futi 6 chini ya ardhi kama shangazi atagundua. Basi acha kuchukua zawadi kwa wanaume wote hao. Siwezi kuacha, napenda zawadi. Aisha akasema akiwa seneta atafanya kila kitu chake. Siwezi kuwapa wanaume kitu ambacho sitaki. Akili ya Kemi kwa sasa ni kuolewa na Kopa Ace tu. Yaani muda wote anamwongelea yeye na kumwaza yeye tu. Noma sana ise. Kemi ikabidi aanze kwenda kujisomea kwa kina Aisha na nini, lengo akutane na Kopa Ace tu. Cheki kwanza alivyokuwa amevaa hadi mama yake akashangaa. Aisha ni mtu wa ibada sana mazee. Kabla ya kusoma lazima apige dua zake vizuri kabisa na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Kemi, ulisema umekuja kusoma. Sijaja kusoma mimi hapa, nimekuja kumuona. Pale pale Kopa Ace akatoka. Salamu zikawa nyingi kishenzi pale na nini, kisha mchizi akasepa. Kemi akasema Kopa Ace ni mwanaume wake wa ndoto kabisa na ana kila kitu ambacho nakitaka kwa mwanaume. Mzuri, ana elimu na ni mpole pia. Unajua nini? Nitampata tu. Kemi akamfuata Kopa Ace. Akakimbia kwa muda mrefu sana, akajitambulisha pale na nini, kisha akasema anataka kumjua zaidi Kopa Ace. Kama unataka mtu akukusaidia kufua nguo, najua namna ya kufua vizuri tu, najua kuosha vyombo, najua kufagia na hata kuandaa kitanda najua pia, na mimi pia kujiandaa najua. Oh, we ni mwanafunzi mpambanaji sana. Nipigie tu muda wote ule unaotaka. Niko sawa, sihitaji hicho kwa sasa. Nipo tu, simu moja ukinipigia nakuja. Sijali kabisa. Mchizi akuwa na mambo mengi, akawa ametembea hapa. Chioma ndo anarudi nyumbani amechelewa vibaya mno. Akasema ametoka kusoma masomo ya ziada. Si mnasoma shule moja na kina Aisha? Wamerudi muda mrefu sana nyumbani. Lakini angalia wewe, ndio unarudi sasa hivi. Hata hivyo sikuwa nao darasani wao kwa sababu hawana pesa ya kulipia. Wamesema hawajakuona. Hata mimi pia sijawaona, hawana hela. Mimi nimelipa ya kwangu mwenyewe. Chioma, umeona maisha yako unayoishi? Unahisi unafurahia, si ndio? Nimeongea sana na wewe, lakini hausikii. Kila kitu ninachokifanya ni kwa ajili yako. Hautaki kusikia. Nimesema nimetoka darasani, hutaki nifaulu. Shangazi akataka kujua ametoka wapi na nini, la sivyo atamchapa ipasavyo. Nimesema masomo ya ziada. Shangazi akamkimbiza vibaya mno. Ace ana mshikaji wake wa karibu sana anaitwa Osas. Mchizi naye ni kopa kwenye shule nyingine hapa kijijini. Yeye anaishi kwenye hostel na nini. Akamsifia kinoma mchizi kuishi hapa na nini, maana kwenye hostel hapafai kabisa hata kidogo. Mwisho Osas akamwonyesha Ace picha ya mpenzi wake akiwa na mwanaume mwingine. Nancy hakuwa anakupenda mzee, alikuwa na wewe kwa sababu ulikuwa mwanaume mzuri darasani. Alikuwa na madanga kila mahali. Nakwambia tena, mchizi akapagawa hapa mazee. Ikabidi ampigie. Ni nani huyo mwanaume uliyekuwa unambusu kwenye video? Ni mmoja wa wapenzi wangu. Ace, hebu acha maigizo yako. Hatukuwa kwenye level moja. Nilikuwa na wewe kwa sababu ulikuwa mwanaume mzuri darasani. Nilikuwa nataka kuwatambia wanawake wengine tu. Kama unataka mahusiano, tafuta wa level yako, sawa? Halafu usije kunipigia tena kwenye hii namba. Mwamba akaachwa kwenye simu. Inaumaga hiyo. Pale pale akaingia Kemi amebeba chakula. Alipompa mchizi akakataa. Osas akakiwai chapu chapu. Unakataa chakula? Mchizi ana njaa kinoma yani. Osas akasema umempoteza mmoja, umempata mwingine tena. Yule ni mwanafunzi wangu wa kidato cha tatu. Afadhali mzee, ukiwa naye yule una bahati ya kuwa mwanaume wake wa kwanza. Basi darasani akawa anatamba Kemi tu. Akasema alipeleka chakula lakini hakukutana na rafiki yake Ace. Alikuwa mkarimu sana ise. Chioma yuko bega kwa bega na mwanae. Aisha anashangaa tu, haogopi kwenda bila taarifa huyu. Pale pale mchizi akaingia kufundisha darasani somo lake la government na nini, na leo anafundisha demokrasia. Mchizi akasema darasa langu ni shirikishi, niulize chochote unachojisikia kukiuliza, sawa? Kama unataka kuuliza simama, utajitambulisha, lakini pia uulize swali lako, sawa eh? Nani aniambie maana ya demokrasia ni nini? Kila mtu akatamani kujibu hapa. Benita akasema demokrasia ni serikali ya watu iliyoundwa na watu kwa ajili ya watu. Makofi mengi mno yakapigwa hapa na nini. Safi kabisa. Lakini unaweza kuielezea demokrasia kama serikali ambayo watu wanafanya maamuzi kupitia nini? Uchaguzi. Makofi mengi mno yakapigwa hapa. Kemi akasimama kuuliza swali, kama watu wanachagua viongozi, kwa nini tunalaumu kuhusu serikali mbaya? Swali zuri sana hilo. Tatizo sio demokrasia, tatizo ni namna ambavyo tunashiriki. Fatima naye akauliza, wakati wa uchaguzi wakinipa pesa, mimi lazima nichague kiwango kikubwa kwenye pesa. Chioma utamkoma ise, yani anakuwa na wewe bega kwa bega. Akataka mbadilishie Kemi City ili akae na Fatima, maana huyu anaonekana anawaza kama yeye tu. Hilo ndo tatizo kubwa lililopo. Kama wananchi wanauza kura zao, wataendelea kuuza kesho yao vile vile. Rose akauliza, wanatuambia sisi ni viongozi wa kesho, lakini waliopo madarakani wameshikilia tangu baba yangu akiwa mtoto. Mwalimu akasema wanahitajika wasomi ili wazungumze, ndio maana sisi tuko darasani. Aisha naye akauliza, kama vijana wakienda kupiga kura kihalali na viongozi waliopo madarakani wakaiba kura, wananchi wanapaswa kufanya nini sasa? Watu wakasapoti hapa. Wanataka kujua hasa kama mkipiga kura na akapewa ushindi mtu mwingine, mtapigana? Hapana. Wakifanya hivyo, hiyo nayo ni rushwa. Unaweza kuishinda rushwa kwa rushwa? Hapana. Mtabeba AK47? Hapana. Yaani Chioma ishalala kitambo tu. Mwalimu akasema wanapaswa kuandamana, lakini sio kwa kufanya fujo na kuharibu mali za watu au kuua watu, bali wafanye Maandamano ya amani tu, ni haki ya kila mwananchi kudai uwajibikaji wa kiongozi wake, ndio maana mko shuleni. Kemi muda wote akawa anamsifia Kopa Ace tu. Chioma anaamini wanaume wazuri kama yeye hawana hela, sio kila kitu ni pesa. Nina uhakika atapata kazi nzuri karibuni tu na tutaishi maisha mazuri baadaye. Una ndoto kubwa sana kwa maisha yako, nimeipenda hiyo. Sasa Chioma akafanya mchongo wake mwingine tena, akampa Kemi amtunzie pesa, na sasa hivi kafikisha kama 280,000 hivi, na zote katoa kwa Danladi. Noma sana hii. Pale pale akapita Ace, basi Kemi kachanganyikiwa kinoma, yani akimuona tu kapagawa huyo, hatari sana mazee. Kemi akaja kumwomba Kopa Ace amsaidie kujifunza kwa muda wa ziada na nini. Kopa akasema atamsaidia kujifunza, lakini aje na barua ya mzazi wake tu basi. Mchizi akiwa njiani akapokea simu ya mdogo wake, akaambiwa mama yake amepelekwa polisi kwa sababu anadaiwa 300,000 hivi. Mchizi akasema atapambania sana hilo jambo, mama yake asilale polisi, hapa hana hata mia mbovu. Noma sana ese, atafanya nini sasa? Kemi kwa sasa hataki kabisa kufanya kazi za nyumbani, anataka kwenda kusoma kwa kina Aisha na nini, hadi mama yake akashtukia. Yani mtu ameanza kupenda shule ghafla hivi, inawezekana vipi yani? Kemi akasema na mitihani imekaribia, kwa hiyo wanajiandaa kwa ajili ya mitihani. Akifiri asije kulalamikiwa. Mama hakuwa na namna tena, akamruhusu mwanaye asepe. Sasa Kemi haji kusoma, lengo lake aonane na Kopa Ace tu, hata asipomwona Aisha kwake ni shega, yani atakuwa ashatimiza lengo lake. Kemi alipomwona Ace akahisi hayupo sawa, lakini mwana akasisitiza yuko sawa tu na nini. Haya, niambie tatizo ni nini? Ikabidi waingie ndani wazungumze sasa. Mchizi akasema hana pesa na haamini kama mama yake atalala selo tena. Inahitajika kiasi gani kwani? 300,000 na sijapata hela ya field. Kemi akasema atamsaidia 280,000. Kumbuka hii hela ni ya Chioma. Mchizi hakuamini kabisa. Mchizi akashukuru kishenzi, unaambiwa maana kaokolewa kwa asilimia kubwa mno mazee. Unanipa pesa nyingi sana, unahitaji nini kutoka kwangu? Kemi akapiga rada zake pale na nini, kisha akasema nampenda. Hauwezi kunipenda, bado ni mwanafunzi wewe, na miaka 18 na nipo kidato cha tatu, karibuni naachana na sekondari. Hata hivyo wewe sio mkubwa sana kwangu. Ace akasema hata yeye anampenda pia. He, baada ya kulipa pesa tu ulinigusa sana, lakini kama marafiki tu kwa sasa. Kemi akakubali mazee. Chioma nao aga naenda kusoma na nini kwa kina Aisha, yani anatumia njia ya kwenda kusoma ili akakutane na wanaume zake. Shangazi akawa hana namna tena zaidi ya kumruhusu tu aende. Sasa wauni wakakutana barabarani, wote wamewadanganya wazazi wao kuwa wanaenda kusoma kwa kina Aisha, lakini Chioma yeye anatoka na huyu mchizi hapa ambaye ana ndinga anaitwa Francis, wanaenda kula bata na nini vitu ka hizo mtu wangu. Kemi akafika hana muda kabisa wa kusoma na Aisha, akapitiliza moja kwa moja anapoishi kwa Ace. Ace akasema huu sio wakati sahihi wa kufanya hivi, sio wakati sahihi wa kudate na mwanafunzi wake, hasa hiki kipindi ambacho ameachwa na mpenzi wake aise. Kemi akasema anataka Ace awe mwanaume wake wa kwanza. Ace naye akasema anataka Kemi awe mwanamke wake wa mwisho. Basi makumbato akawa mengi mno mtu wangu. Sasa Kemi akarudi kwa washikaji zake na furaha kishenzi yani. Akasema yeye na Ace ni wapenzi na tayari wameunganisha vitu. Dudu zimeungana. Chioma akamkaribisha rasmi Kemi kwenye chama cha watu ambao walipoteza bikra na nini. Ilikuwaje? Niliumia lakini ilikuwa tamu sana. Hapa ambaye hajachana wavu wake ni Aisha peke yake. Kemi akamsifia kishenzi Ace na nini, ni mzuri, anajua mapenzi, yupo romantiki, yani ujinga mwingi mno. Aisha akauliza, una uhakika nakupenda kweli? Ndiyo, ananipenda, tunapendana sana. Samahani nitakushtua, lakini yule mwanaume hakupendi. Unamaanisha nini? Umejipeleka mwenyewe. Kwa hiyo msichana yoyote hapa kijijini akijipeleka pia kwake ataenda kuliwa tu. Hiyo sio kweli. Ameahidi nitakuwa mwanamke wake wa mwisho. Ngoja nikwambie kitu, naweza kumpata Ace kwa siku moja tu. Unajua kwa nini wananiita chumi utamu? Naweza kumpata ndani ya dakika 30 tu. Kama una uhakika naye basi tubeti. Aisha akasapoti kama vipi wamjaribu tu, ni vizuri kumjaribu kama ni mtu mzuri au anakupenda kweli, lakini kama hutaki haina shida, tunaweza kuachana na hilo jambo. Kemi akakubali mazee, lakini niahidi hautafanya naye mapenzi. Mimi na watu maskini wapi na wapi, hata kama akiichomoa akanipa nitamrudishia yeye mwenyewe. We ni rafiki yangu, lakini kama nikishinda mtanipa nini? Utaongeza uimara wa urafiki wetu. Chioma akaanza kazi yake rasmi sasa. Bibi anamvizia mwalimu hadi chooni na nini. Chioma na balaa kishenzi yani, hajali sehemu yoyote ile. Mchizi hakutaka ujinga kabisa, akawa amesepa, yani hakumtaka kabisa Chioma. Kemi akawa anakuja kukaa na Kopa Ace mara nyingi tu. Mwana kwa sasa anajipigia kandege kake fulani hivi na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Huku Chioma anamsubiri bibi arudi ili aendelee na zoezi lake. Mwanzo si alimfuata mbele za watu, sasa anataka mfuata akiwa peke yake aise. Kemi haamini kabisa kama Chioma atamwacha salama Kopa Ace. Sasa Chioma alipoingia ndani, Ace hakutaka upuuzi kabisa, akamfukuza chumbani kwake. Hey! Huku nje walisubiri sana mazee, Chioma atokei. Lakini baada ya muda Chioma akarudi amechoka vibaya mno, akasema amekataliwa. Kemi alifurahi kishenzi yani, ni salama kusema anakupenda. Basi shukurani zikawa nyingi mno hapa. Ace akamwambia mshikaji wake Osas kuwa Chioma alikuja chumbani kwake. Ikawaje? Unajua nilikwambia alikuwa ananitongoza lakini sikumtaka. Aliingia chumbani kwangu nilikuwa sina taarifa. Yule msichana ni hatari sana mzee, alikuwa anaitesa sana akili yangu. Unajua na uzoefu siwezi kumtoa kabisa kwenye akili, amenifanya nijisikie kijana mdogo naambiwa. Osas akamwambia afurahie tu, Maana kila kitu ni cha kwake kwa sasa. Osas akamtaka mchape Kemi na rafiki yake na nini, hawana muda kabisa, yani wamechelewa sana. Siku nyingine tena Kemi akataka kwenda kumwona Ace chumbani kwake, lakini mchizi akagoma, akasema Osas atakuwepo, kama vipi wakutane kesho. Kemi akamletea chakula mpenzi wake Ace hapa na nini, kwa sababu alisema Osas atakuwepo, basi akamletea chakula anachokipenda ise. Ace akatoka amelowana jasho kishenzi unaambiwa, akasema alikuwa anafanya jogging na push up humo ndani. Nimekuletea chakula wewe na Osas. Osas hayupo. Kemi akataka kuingia ndani, mwana si akagoma. Kemi akalazimisha mazee, si akamkuta Chioma kitandani. Ye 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 ye. Aisha naye akashangaa kumwona Chioma kitandani kwa Ace. Hey, Chioma akaomba msamaha tu hapa na nini. Baby samahani, nimekosea. Alinitongoza, nikajaribu kumkataa lakini akanilazimisha. Mchizi akaomba sana msamaha hapa. Uliahidi hakitatokea chochote. Kumbe mahusiano yao yalianza siku ya kwanza kabisa alipokuja hapa chumbani. Mchizi kumbe akumkataaga bana siku ile, bali mwana alitegwa hadi akategeka, kaingia kwenye mfumo akachapa mzigo. Hey, Kemi aliumia kishenzi unaambiwa, anaona amesalitiwa hapa, akaondoka kwa hasira mno mazee. Noma sana hii. Hata Aisha hakuamini kabisa kama Chioma anaweza kumfanyia hivi rafiki yake. Aisha akawa anapambana sana urafiki wao urudi na nini, lakini kila mmoja alikuwa mkali kishenzi unaambiwa. Kemi kiburi, Chioma naye kiburi, yani kila mmoja ni kiburi tu hapa, hakuna anayekubali kuwa chini zaidi ya mwenzake. Zikapita siku kibao naambiwa, Aisha bado anaendelea kuunganisha urafiki wao tu warudi kama zamani, lakini hakufanikiwa mazee, maana hakuna aliyekuwa anakubali kuwa mnyonge. Wewe ni mjinga na huna maana kabisa, ndio maana wazazi wako wamekufukuza wakakuleta huku. Haya Miss Perfect, umethibitisha ujinga wako kwa kukatiwa kamba na mtu ambaye hakupendi. Kama unajua kumpata mwanaume unayemtaka, unapaswa ujue namna ya kupata pesa zako pia, kwa sababu nimempa pesa yako yote uliyokuwa umenipa. Alipotaja pesa akawasha akili ya kichaa ise. Nitakupiga na jiwe kama hutaleta pesa yangu. Huwa sina masiala kabisa kwenye pesa. Nenda kaleta hiyo pesa, nenda kaichukue kwa mpenzi wako mpya nayo. Kemi, kama hutairudisha pesa yangu, nitaenda kugonga mlangoni kwa wazazi wako. Nitawaambia namna ulivyopoteza bikira yako kijinga sana na unavyolala na kila mwanaume. Hauwezi kufanya hivyo. Kwanza ulimsaliti rafiki yako, ukamwibia mwanaume wake, halafu nataka ukamshtaki kwenye familia yake kweli? Ukifanya hivyo nitamwambia shangazi yako kila kitu unachokifanya. Wewe ni mtu wa hovyo zaidi kati yetu, mjinga, huna akili, bikra mshenzi tu. Unataka umalize shule uende ukaiuze bikra yako wapi? Tafuna hiyo bikra yako sasa hivi. Unataka kuwa seneta, seneta ya nyoko. Wewe ni uozo mtupu, ni mjinga, huna maana kabisa. Chioma akamaliza kwa kusema hataki tena kuwa na marafiki maskini kama hawa. Urafiki wao umeishia hapa rasmi. Noma sana ise. Kemi, usimjali sana. Aisha, kama usingelazimisha kukubali ujinga wake aliobeti, tusingekuwa hapa sasa hivi. Aisha, tumia akili kujua unachokitaka, usitutumie sisi kama kipimo. Aisha anaonekana mnafiki sasa hivi. Kinachomuuma zaidi ni kuambiwa muoga mazee, eti kisa tu hajaikata bikra yake. Noma sana hii. Basi bana, Aisha akaja chumbani kwa Ace, anataka ajaribu hii ladha. Mtu anajisikiaje akikatiwa umeme wake kwa mara ya kwanza? Bibi akamwambia mchizi alale naye aise, lakini mwana akagoma. Sasa Aisha kalazimisha sana mazee, anataka afanye mara moja tu, lakini mchizi akasisitiza hawezi kufanya hivi na akamfukuza kabisa chumbani kwake. Aisha akasema kama hautafanya hivi nitakusema kwa baba yangu kuwa unalala na Kemi na Chioma. Nitaenda hadi nyumbani kwa kina Kemi kuwaambia. Nitahakikisha unaondolewa NYSC na utakamatwa kwa kulala na kila mwanafunzi. Nitahakikisha hilo. Mchizi akawa na namna tena, ikabidi aingie kwenye mfumo tu na akampa anachokitaka bibie mazee. Nyumbani kwa kina Kemi wakati wanajiandaa kwenda kanisani, hali ya Kemi haikuwa nzuri kabisa. Alikuwa anajisikia mchovu, anaumwa sana. Pale pale akaanza kutapika mazee. Hey, mama akahisi pengine kuna kitu alikula jana usiku na nini ndo kinapelekea atapike hivi. Baada ya vipimo kufanyika, ikagundulika Kemi ana ujauzito mazee. Mzee akataka kumrukia kichwa hapa, hataki kabisa ujinga. Mzee akataka kujua nani ambaye anahusika na huu ujauzito. Kemi akasema ni Kopa Ace ndo anahusika na huu ujauzito mazee. Yaani Kopa aliyetumwa kuitumikia nchi yake amekuja kumtumikia mwanangu kweli? Hii ishatokea tayari. Kinachohitajika kwa sasa ni suluhisho tu, tunafanyaje? Sitakubali anidhalilishe kwenye hii jamii aise. Atajifungua huyo mtoto. Hauwezi kufanya chochote, lazima ajifungue tu, lakini sio kwenye hii nyumba yangu. Kumbe wapi? Ataenda kuishi kwa mdogo wangu. Yaani akaishi na Adela bu mtumishi wa mochwari. Baba Kemi hajaua huyu mtu, lakini watu si wanaishi huko. Mzee akamaliza hakuna shule na ataenda iseme kwa mdogo wake. Noma sana hii. Chioma naye akakutana na msala mzito na mbiwa. Muda wote alikuwa anawashwa tu sehemu za siri na nini, yani popote alipo panamwasha sana unaambiwa. Shangazi alishangaa kishenzi hii hali, ikabidi sasa mpeleke hospitali akapima ise. Sasa upande wa Aisha akawa analala darasani wakati wote, yani hata mwalimu akiwa darasani anafundisha, ye usingizi ameuchapa tu. Sasa mwalimu si akauliza swali, Aisha alikuwa amesinzia na nini akakurupushwa hapa, ikabidi asimame kujibu. Sasa swali lenyewe akawa hajalijua. Noma sana hii. Washikaji wakaanza kusema tu hata Seneta Aisha hawezi kujibu swali kweli, labda Seneta Aisha na mimba. Nyamazeni. Haya, wakati uhitaji ukiwa mkubwa, uzalishaji ukapungua, nini kitatokea kwenye swala la bei? Aisha kuwa na majibu mazee na sio kawaida yake kabisa. Darasa zima wanasema na mimba kwa sasa isee. Hey, ikabidi mwalimu amchukue sasa aende akamfanyia vipimo isee. Sasa baada ya vipimo, Aliaji Usman akaja shuleni, haelewi kinachoendelea hapa. Aliambiwa tu mwanae anaumwa. Noma sana hii. Mkuu wa shule akasema mwanao hakuwa anajisikia Vizuri darasani. Amekuwa anasinzia tu mara kwa mara, lakini leo anaonekana amechoka sana na ana usingizi mno. Ikabidi nimpeleke sick bay ili manesi wakampime. Manesi wamempima leo, lakini Alhaji, samahani kwa kukuambia kuwa mwanao ni mjamzito. Alhaji Usman hakuamini kabisa hizi taarifa mazee, maana alikuwa anajua mwanae ni bikra bado. Nani amefanya hivi? Mjibu babako. Baba Kopaehis. Kila mtu akashtuka. Ikabidi mkuu wa shule aamrishe aitwe ofisini aisee. Mwana alipofika akajua huu msala sasa. Mkuu akauliza, una mahusiano ya kimapenzi na huyu mwanafunzi? Alinilazimisha tu. Wewe nilikukaribisha nyumbani kwangu, nilikuchukulia kama mwanangu kabisa, halafu kamharibu binti yangu. Mchizi akaomba sana msamaha hapa na nini. Mkuu wa shule ikabidi avunje mkataba wake na ataenda kuripoti kwenye mamlaka za juu mazee. Mchizi aliomba sana na nini, lakini hakuna kitu ambacho kimebadilika hapa. Upande wa Chioma huku akawa anajikuna tu muda wote, anawashwa kishenzi yani. Shangazi anamkazania tu aendelee kujikuna, maana yeye si ndo kasababisha haya yote. Pale pale akaja huyu mama hapa, ni mgeni sana, alikuwa anamtafuta Chioma. Kitu ambacho huyu mama alikuwa anataka ni Chioma akae mbali kabisa na mume wake Francis. Si mnamkumbuka yule mchizi mwenye gari eh? Shangazi akasema Chioma mwenyewe ndo huyo anasumbuliwa na STI, lakini nahisi kuna kitu zaidi ya hicho. Kesho nampeleka tena akapime hospitali. Unamaanisha nini? Kama mume wako ametembea na huyu, ni bora na wewe ukapime tu. Hiyo haiwezekani. Ugonjwa hutambui kama wewe ni mke wake au mchepuko. Wote mmeathirika, nendeni mkapime. Mke wa Francis akatoka kwa hasira kishenzi yani. Shangazi, leta mfagio nijikune, lete mfagio. Mfagio hautoshi, nitakuletea chuma kabisa ujikune ili ujichubue, sawa eh? Upande wa pili huku Alhaji Usman alichokifanya ni kumtaka Kopaesi amuoe Aisha. Haina namna tena, maana ana mtoto tayari. Noma sana ese. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa Before Graduation. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.